Niko mbele yenu kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa TFRA. Na lengo kuu la kuwaita ndugu waandishi wa habari ni kueleza umma juu ya sikukuu yetu ambayo inatarajia kufanyika tarehe 13 Oktoba 2023. Hii ni siku ya mbolea duniani ambapo huadhimishwa dunia nzima. Na sisi kama Mamlaka ya Mbolea Tanzania basi tunaungana na wenzetu dunia nzima kwa ajili ya kuadhimisha maonyesho haya. Na kimsingi maonyesho haya yanatarajia kuanza tarehe 11 mwezi wa 10 mpaka tarehe 13 ambayo ni siku ya kilele. Lakini siku za tarehe 11 na tarehe 12 tunategemea wadau mbalimbali wa tasnia ya mbolea watakuwa katika viwanja vya Chipukizi ambapo vipo Tabora, manispaa ya Tabora, mkoa wa Tabora, wakionyesha maonyesho mbalimbali, lakini dhima kubwa ikiwa ni kutoa mafunzo, maelekezo, lakini pia kuwafundisha wakulima na wadau wa mnyororo mzima wa mbolea kuhusiana na masuala mazima ya matumizi sahihi ya mbolea, lakini pia matumizi sahihi na salama ya viuatilifu, mbegu bora na kadhalika. Ndugu waandishi wa habari, lengo la maadhimisho ya siku ya mbolea duniani ni kupanua wigo zaidi wa kuelezea masuala mbalimbali katika tasnia ya mbolea, hii ikiwemo ni mafanikio ya tasnia ya mbolea nchini na kutoka kwa wadau wa mbolea hususan wakulima na wafanyabiashara wa mbolea. Kwa hiyo lengo kubwa bado tumejikita katika kutoa elimu kwa wakulima, wafanyabiashara wa mbolea, lakini pia wadau wote wanaohusika na swala la mbolea kuhusiana na matumizi sahihi ya mbolea. Na kauli mbiu ya siku ya mbolea duniani kwa mwaka wa 2023 nchini Tanzania ni ajenda 1030, matumizi sahihi ya mbolea ya ruzuku kwa kilimo chenye tija. Kwa hiyo hii ndio itakuwa ni kauli mbiu yetu ambayo tutakuwa tukitembea nayo katika siku zote tatu, na mgeni rasmi wa maonyesho haya au siku hii ya mbolea duniani atakuwa Mheshimiwa Waziri wa Kilimo ndugu Hussein Bashe, ambaye yeye atakuwa siku ya kilele tarehe 13 Oktoba. Lakini katika kauli mbiu hii pia inalenga kuonyesha juhudi za serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kutathmini mchango wa sekta ya kilimo, ambapo kwa msimu wa 2022-2023 serikali ilitenga na kutumia kiasi cha bilioni 150 kwa ajili ya kutekeleza mpango wa utoaji wa ruzuku kwa wakulima ili kupunguza makali ya bei ya mbolea. Kauli mbiu hii inaendana na jukumu kubwa la TFRA ambao ni kusimamia ubora wa mbolea ili wakulima wapate mbolea bora na kisha kuongeza tija katika uzalishaji. Kwa mujibu wa kifungu cha 4(1) cha sheria ya mbolea ya namba 9 ya 2009, majukumu ya taasisi ni kama yafuatayo. Ya kwanza ni kusimamia na kudhibiti ubora wa mbolea nchini, lakini pia kudhibiti uzalishaji, uingizaji na biashara ya mbolea nchini. Halikadhalika kutoa ushauri kwa wataalam wa serikali na taasisi nyingine za umma na zisizokuwa za umma kwa masuala ya usio sera za usimamizi na udhibiti wa mbolea wa biashara ya mbolea. Aidha, ndugu waandishi wa habari, tunaposherehekea siku ya mbolea duniani mwaka huu, yaani hiyo Oktoba 2023 tarehe 13, tunaziona juhudi za serikali katika kuimarisha tasnia ya mbolea na hususan kuweka mazingira wezeshi yanayovutia na kukuza uwekezaji katika tasnia ya mbolea na sekta ya kilimo kwa ujumla, ambako unalenga kuongeza tija katika uzalishaji wa mazao mbalimbali nchini. Hii itaongeza kipato kwa mkulima, uhakika wa chakula na upatikanaji wa malighafi za viwanda na kuongeza pato la taifa kwa ujumla.